Ni ile takraru lafdhi, kwa maana ya kutanguliza mudhari, kwa maana kitendo cha sasa kisha kuhitimisha. Lakini hata ikitumika mudhari tu, ikiwa wakusudia sasa, ndoa imetimia. Ukimwambia mtu nakuozesha kwa maana ya muda huu, na yeye akasema naoa, hakuna ulazima wa kusema bado mpaka useme nime. Katika sheria hakuna. Ikiwa ile nna inakusudia sasa, ikiwa ile nnakuozesha kwa maana ukatumia mudhari, labda nitakuozesha, haitakubalika mpaka lije tamko hilo. Ala al-ikhtiyar, ndio tunakofunga. Lazima ndoa iwe kwa kuridhia wote wafungao ndoa, lazima waridhie. Tusiwalazimishe wanandoa kwa sababu ya urafiki wetu sisi, babake na mimi, mamake na weye. Tusiwalazimishe kwa sababu ya kuzingatia kuna mpunga, hapana, ama kuna vyeo na madaraka. Laisatil fatatu bijamaliha wa bimaliha, kalla wala bimafakhiri labai, lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizawji wal abnai wa qiyamiha bishuuni zawjiha wa an tar'aka fi sarrai wadh-dharrai. Atuzingatii kwa sababu huyu mtoto wa fulani kaoe ili ndoa isibomoke. Angalia tabia na mazingira. Baada ya namba moja, vuto la jicho lako. Katika ndoa kitu cha kwanza ni mvuto wa jicho lako, alafu unafata vitu vingine. Jicho lako lipotazama liliridhia? Jicho kama halijaridhia, hiyo ndoa haitadumu, hata ajipodoe kwa vipodozi vyote. Kitu cha kwanza lazima jicho litulie. Al-Imamu Al-Kamil sahibu Al-Mubarrid, Al-Mubarrid mwenye kitabu Al-Kamil, lifanya vice versa. Bingwa huyu wa lugha aliongea maneno sio aya wala sio hadithi, na wewe ninakupa, chukua katumie. Kama unayaona yako sahihi tumia, ukiona sio sahihi mwachie mwenyewe, ila mimi nimeona ni sahihi na nawapeni. Alhubbu hayatun faman akhtaa fil hubbi akhtaa hayata, mapenzi ndiyo maisha. Yeyote aliyekosea kwenye kupenda kayakosea maisha yake. Mapenzi ndiyo maisha. Ukikosea kupenda umekosea maisha yako. Ala al-ikhtiyar, kwa ridhaa yako, kiasi hata ukitaka kufuatana naye huoni tabu kumweka kulia. Mwanamke haweki kushoto kama kopo la chooni. Mwanamke anawekwa kulia ama mbele. Mwanamke sehemu mbili ukifuatana naye hawekwi. Hapa napo niamshe kachumbari. Mwanamke hawekwi kushoto ukifuatana naye wala hawekwi nyuma. Kuwa kama bata. Bata wanawe anaweka mbele, anakaba mwenyewe anaona. Hatembei kama kuku mwingine kamuacha huku, bata anakaa nyuma, watoto mbele. Ndani ya nyumba kuna pesa, mwanamume hajui zinakaa wapi. Yoyote atakayezifumania za mwenziwe zimeondoka. Mwanamume hamuamini mwanamke na mwanamke hamuamini mwanamume. Akiingia akitoka anaenda kuangalia amana ipo. Alhamdulillah. Wapo wanamume na natoa darasa kwa kina mama, kagueni magodoro. Wanachana alafu wanashindilia katika magodoro, pekueni mkathibitishe. Haiwezekani, unaweza ukatokewa na dharura. Kama unamficha kiasi hicho, huyo hakufai maana yake. Kama anakufaa, kwa nini asijue hela zako unaweka wapi? Ima itakuwa mna matatizo hamkupata semina ya ndoa. Kwa nini tunafunga ndoa? Muda hautoshi. Kwa nini tunafunga ndoa? Sheikh Khalid ameeleza. Rum 21, sikiliza vizuri hapa. Rum 21. Maneno yamekuja kwa hasri haya. Wasomaji wa balagha wanajua. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Sababu yanataja mwenyewe Mungu katika malengo, anaanza kusema mwenyewe Ukitaka kujua utukufu wake, uwezo wake, huruma wake, uhodari wa mipango yake, ni pale wewe mwanamume Allah alipokuumbieni, au ninyi wanamume alipokuumbieni wake. Tena wake wenyewe wanatokana na nyie wenyewe, hatukai. Lengo nini? Litaskunu ilaiha. Kuna tafsiri nyingi sana. Mchana wa leo nakupeni hii na ndiyo muhimu kwenye maisha ya ndoa. Usichukue tafsiri yoyote, chukua hii kwenye maisha ya ndoa. Ifanye hiyo litaskunu ilaiha, Sheikh Muhammad, ni majazu na akli. Mwanamume hatulii kwa kuoa. Unaweza ukaoa wake wanne ukaendelea kuwa mapepe. Usije ukasema ili mutulie kwa hao wanawake. Ukitafsiri hivyo umefeli na umewafelisha watu. Ili mupate kutulia kwa vitu vyao. Yaani mwanamke ana vitu hivyo, akivitoa utatulia lazima. Litaskunu ilaiha, sio litaskunu ilaihinna. Atutulii kwa wanawake, wana vitu vyao shekhe. Ile Mungu kusema mpate kutulia kwa hao wanawake, kaficha kitu Mungu hapo. Awe ana macho kama goti, awe mweupe kama Maisha, awe ana guu kubwa kama Khadija, awe mnene mnene kama Mama Hafswa, utakavyosema, awe bingwa wa kupika kama Mama Hafswa, kama hajatoa vitu vyake alivyotunikiwa na Mungu kukutuliza we hutulii. Wanawake hawajui kwamba jicho dili kwa mwanamume. Hivi macho yenu mnayatumia? Sauti ni dili, sauti zenu mnazitumia? Mwendo ni dili, miendo yenu ndani ya nyumba mnaitumia? Mume anakuambia lete, lete maji kwenye glasi, mtazame mwanamke anavyopita kwenda kuchukua maji, utafikiri anawahi kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Na pagawa vipi? Litaskunu ilaiha. Hii ni sababu ya kwanza, tunaoa ili tupate utulivu kwa hazina mlizokuwa nazo. Na falsafa ukiisoma aya, tafuta msaafu mzima, utakuta aya Mungu anasema wanamume watulie kwa wanawake. Hamna aya inayosema wanawake watulie kwa wanamume. Aya hiyo hamna. Kwa nini? Kwa sababu hii ya aslu sakina. Mwanamke yeye mwenyewe ni sakina, anahitaji utulivu wa nini? Yeye mwenyewe ni sakina. Alipoamua kukaa kwenye asili yake. Na ndio maana unaona mwanamume akikaa muda mrefu dhiki, mwanamke anaweza kukaa hata miaka miwili hajaguswa, hamna wasiwasi. Ila wale ambao shadhu washadhu la yukasu, kile kinakuwaga kigonjwa tena. Lakini asili mwanamke ananyonyesha, anafata mila, anafata mila. Nimeambiwa miaka miwili umgusi huyo, utakula kipepsi na hafanyi upuuzi. We miaka miwili ushajua ladha ya asali, utaacha we? Wache wale. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sababu mbili nyingine unaongezea na moja, tupate mapenzi. Na mapenzi sio kukutana tu, kama nilivyosema, jicho lako mapenzi, vaa yako mapenzi, ulimi wako mapenzi, tembea yako mapenzi, andao lako ni mapenzi. Vipi unaniandalia chakula katika mapenzi? Vipi unatembea mbele yangu? Vipi nikiwa nyumbani hakuna watoto unavaaje? Na mibuibui hiyo mnawaandalia waume zenu chakula, umefeli. Mwanamume anaandaliwa chakula na buibui, una mjinzi wako, msketi wa mjinzi umeununua, unaandaa chakula. Ina maana we mtandio kuona? Si uvae mtandio tu mwepesi laini, unatembea kama ngamia aliyechoka. Sababu ya pili, kutengeneza mapenzi. Sababu ya tatu kaitaja Allah rahma. Ili neno rahma lina maana pana. Mwana wa chuoni Dr. Said Muhammad Baashin, Dr. Said Muhammad Baashin alieleza neno rahma asili yake ni nini? Riqatun fil qalbi taqtadhi tafaddula wal ihsan. Kuna kagozi laini kamefunika moyo, hako ndio kanakopelekea heshima na kumpa mwenzio kipaumbele na kumfanyia wema wakati wote. Akiumwa na we unaumwa, akifurahi na we umefurahi, Akicheka na kale kagozi unamhurumia. Ukiwa gozi ile huna, gozi lako limefunika kama ngozi ya punda, mtihani. Wamhurumia mkeo, mke unamhurumia mumeo. Haya Mungu kayaweka shared, mapenzi na irahma. Wapo wanawachuoni wakafasiri hapa rahma kwa maana ya watoto. 72 An-Nahli, huwa alladhi ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala min azwajikum banina wa hafada. Aya hii inakuja kutaja sababu namba 4 kwa nini tunaoa, tupate watoto wenyewe halali. Mungu anaeleza kusema mwanao mjukuu wako unampataje, si kwa kuokota okota. Sikiliza, mtoto anapatikanaje? Usije ukajinasibisha na watoto wa kupatikana na hili. Katika Sahihi Bukhari, wa inna min a'dhamil fira an yadda'i ar-rajulu min ghairi abihi. Katika uzushi mkubwa unaomkera Mungu, mtu kujinasibisha na baba si wake. Pagumu panaumiza, lakini ili upone lazima uvumilie. Mwenyezi Mungu anasema katika yeye ndiye ambaye aliyekuumbieni na kuwatengenezea nyinyi wanaume kutokana na nyinyi wenyewe wake, na akatengeneza kupitia wake zenu, hapa kupitia wake zenu iwe witri. Wajaala min azwajikum, kupitia wake zenu, banina, majazi mursal min dhikri alba'dhi wa iradati alkull, akawatengenezea watoto, sio wanamume, tuna wanawake pia. Hakutaka kusema banina wa banati, hiyo banina itoshe. Watoto wa hafada na vijukuu. Kwa tutengeneze watoto wajukuu kupitia ndoa. Hii ni sababu mapenzi, tulizo la akili. Manake mwanamke katengenezwa yeye ndio mtuliza network. Network ikishuka kwa mwanamume, mtengeneza network ni mwanamke. Na asili ya mwanamke hahitaji darasa, yeye mwenyewe tu akitulia anasema leo nampokeaje, si jambo langu, rafiki yangu babi Shehere yupo, ndio vitu vyake hivyo. Almuhimu, kuna vitu vitatengeneza hayo mapenzi ambayo Mungu aliyataka, huo utulivu. Inafika wakati unanenepa, unanawiri ndani ya nyumba na pesa huna, kutokana na raha unazozipata. Kuna watu wana mapesa, wanakula vizuri, wala hawafanyi dayati, na kunenepa hawanenepi, lakini pia wanataka kunenepa. Hawanenepi ijapokuwa wanataka kunenepa. Nilisema mahala fulani, hayo mapenzi yako wapi? Ikiwa kwenu kuna shughuli ya ndoa, unaniamsha saa 8 ya usiku kwa kipepsi, napigwa kwa kipepsi, oya, hiyo sare napata spati. Kuna wanamume wanaamshwa hivyo kwa goti na kesho kutwa ndo shughuli inakuwaje? Unaamshwa kwa kisigino. Sasa hayo mapenzi aliyoyataka Mungu kwenye ndoa tunayapataje? Mwanamke leo hata hajui wakati wa kumuomba mumewe kitu. Wanawake wengi kuuliza mumeo unamuomba saa ngapi? Saa 9 usiku kashalala. Unajua mimi nilikuwa na kwanza umenikatisha ndoto nzuri. Inawezekana nilikuwa naota nimeoa mke wa pili. Ukinikatisha unaomba kitu umefeli. Wanawake hawajui maskini wapi pa kumuomba kitu mume wake na anaanzaje, kwa sababu hata mawaidha yana mukaddima. Nisiwachoshe kutokana na muda. Uchache wa maana ya ndoa, mulahadha basita, kwamba ndoa ni mfungo ama mkataba wa ndoa iliyo sahihi kwa matamshi sahihi, matamshi yanayotoka kwa watu maalumu, kwa utaratibu maalumu, tena kwa maamuzi ya wote. Lakini tunafunga ndoa, sababu ya kwanza ni mapenzi, tutengeneze huruma na utulivu kwenye ndoa. Sambamba na hayo, tupate watoto katika mfumo aliyoutaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nifunge kwenye hili kwa hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad. Tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umam. Riwaya ziko nyingi katika hili. Mtume kasema Angalia vizuri usikosee. Wanamume, oeni wanawake chanchede, wabichi wabichi, wachanga wachanga, lakini wale ambao mnaamini kwa macho yenu ya kibinadamu mapenzi nitapata, anataka akajifaharishe siku ya Kiyama kwa umma mkubwa. Hadithi ya pili ambayo ndiyo nafunga nayo, ambayo wengi tunaikosea kuitafsiri, wallahu a'lam. Mtume anasema ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Wengi hadithi wanainasibisha na ibada, ukiisikiliza tu haihusiani na ibada na kuswali wala kufunga. Hii inazungumzia starehe. Mabwana, hii dunia yote mataun ni starehe, wa khairu mataiha, tamu na bora ya starehe za duniani almar'atu saliha. Wengi wanasema mwanamke mcha Mungu. Starehe na ucha Mungu inafanana wapi? Sikiliza ilipoanza hadithi, wa khairu mataiha, bora ya starehe za dunia almar'atu saliha. Tena imekuja vibaya, ingekuwa darasani tungepachezea kweli kweli hapa, maanake hiyo habari yenyewe imekuja muarrafu, hiyo habari kubwa. Bora na tamu ya starehe almar'atu saliha. Mungu kafumba, amtume kafumba, maana yake kumpata mwanamke fundi starehe. Nielewe vizuri, usitoe macho kama mbano na mlango. Fundi, ukiwa unaumwa namna gani anakuliwaza, ukiwa una majonzi namna gani anatuliza majonzi yako, ukiwa una njaa chakula hakuna namna gani anakutuliza. Huyu ndiyo mwanamke mwema, kwa maana anayejua nafasi yake. Mwema, maana ya wema sio wema kwenye ibada. Wema anaijua kwenye nafasi yake yeye nani. Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Hadha likulli jawadin kabwa walikulli sarimin nabwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.